Naam, karibu katika kipindi hichi cha Zijue Jamii za Kiafrika au Jamii za Kitanzania. Na siku hii ya leo tuko mkoani Rukwa. Watu wengi wamekuwa na maswali mbalimbali wakijiuliza kuhusiana na mkoa wa Rukwa, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, mkoa wa Rukwa una kabila moja pekee, yani kabila la Wafipa peke yake? Jibu ni hapana, kwani mkoa wa Rukwa una makabila mengi. Lakini uwepo wa makabila mengi unatokana na ukuaji wa teknolojia, yani watu wanatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, au pia sababu za kiuchumi. Lakini kabila kuu la mkoa wa Rukwa ni kabila la Wafipa, lakini pasipo kusahau makabila mengine madogo madogo ambayo ni kama kabila la Walungu, Wapimbwe, Wamambwe pamoja na Wabende. Makabila haya yanapatikana katika mikoa miwili ambayo ni Katavi pamoja na Rukwa. Makabila haya yanaonekana yamekuwa katika mikoa yote miwili kutokana na sababu za kuwa mikoa hiyo zamani, kipindi cha nyuma ilikuwa ni mikoa ambayo ni mmoja. Lakini siku hii ya leo historia yetu imebezi sana katika kabila la Wamambwe. Kabila la Wamambwe ni moja kati ya makabila ambayo yamekuwa ni machanga kutokana na uwepo wa ukubwa wa kabila la Wafipa, lakini ni kwamba watu wengi wamekuwa wakijumuisha watu hawa wa jamii ya Wamambwe kuwa wote ni moja kati ya makabila ambayo ni kabila la Wafipa, lakini kumbe kuna utofauti uliopo katika masuala ya lugha, pia katika swala la kiutamaduni. Yani ni kwamba watu wa makabila haya wana utamaduni ambao ni tofauti kabisa, lakini pia katika asili, yani asili ya kabila la Wamambwe wanatokea katika kusini mwa Zambia, katika mji mmoja unaitwa Mbara, na mji huo unapatikana huko nchini Zambia. Kwa hiyo watu hawa walikuja mkoani Rukwa kutokana na sababu mbalimbali, nadhani sababu za